Shalom, shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani. Ndio maana nimekuja ili tusemezane, na tutasemezana. Hizi ni vitabu zenye mnatumianga, msifikirie niko na vitabu zangu. Hii ni Quran kwa wenye wanaijua. Yeah, hii ni Quran kwa wenye wanaijua. So nataka tuangalie similarity between Paul and Muhammad. These are the great deception in the world. Yani tunataka tuangalie Muhammad na Paulo, maneno yao yanapelekana na yanapinga ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo tunafaa tujiulize. Na juu tuko na Muhammad hapa, nataka kwanza nisome andiko lake kwanza, ndio tukiangalia sheria na tukiangalia Injili uone ni kama alikuanga jaba, hakuwa anajua kenye alikuwa anaongea. Alikuwa mtu alikuwa amechanganyikiwa sana. Ni andiko natafuta lenye linasema kama kuna jambo fulani tunafaa tuangalie kwa sheria, that is Torah, na tuangalie kwa Injili. Na sijui kama mtaona, ni mwanzo introduction ya Quran. Sijui kama hii andiko litaonekana vizuri. Unaona hapa nimeunderline. Ndio ukienda ukikataa ukatae maandiko yako. Hapa hivyo inaashiria vizuri kama kuna jambo fulani tunafaa tuangalie, tuiangalie kwa Torah na tuiangalie kwa Injili. I think inaonekana. So na hii ndo nimetumia, si kitabu kingine nimejibebea, hapana, ni the same same. Okay, nataka tuangalie hawa wawili, Paulo na Muhammad. Hao ni wakora na hao ndo wamefanya ulimwengu ukue venye uko, kwa sababu huwa wanafuatwa watu wakifikiria wanafuata ukweli. Nikisema Paulo, Paulo ndo anafuatwa kwa makanisa. Nikisema Muhammad, Muhammad ndo anafuatwa kwa msikiti na Waislamu. Na tutaona vitendo zao na kulingana na sheria. Sheria kwanza, wacha niwasomee sheria juu wanajiita wa manabii, wengine wanajiita mtume, sijui nani aliwatuma. Ukisoma kitabu ya Exodus ni no sorry, Exodus tutakuja kuguza. Ukisoma kitabu ya Deuteronomy 13:1 inasema aje? Suppose there are prophet among you, or those who dream dreams about the future. They promise signs and miracles. Tunasoma Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia 1 hadi 5. Deuteronomy 13 verse 1 to 5. Verse 2 inasema aje? And they predict signs and miracles occur. If they say, come, let us worship other god, God you have not known before, do not listen to them. The Lord your God is testing you to see if you truly love him with all your heart and soul. Serve only the Lord your God and fear him alone. Ni mmoja, obey his commands. So kwa hiyo Mungu alone, obey, tufuate sheria zake. Obey his command. Listen to his voice. Cling to him. The false prophet or visionary who try to lead you astray must be put to death, for they encourage rebellion against the Lord your God, who redeemed you from slavery and brought you out of the land of Egypt. Since they try to lead you astray from the way the Lord your God commanded you to live, you must put them in death. In this way, you will purge the evil from among you. Sasa kuna kitu nataka tu concentrate hapa. Verse 5 inasema hapa katikati inasema aje? For they encourage rebellion against the Lord. Mtu yeyote tutasikia anafunza kinyume na Mwenyezi Mungu, hapo ni kama kuencourage. Kuencourage ni kama kufanya nini na Kiswahili? Yaani ni kama kusaidia sana watu waendelee kuchukiza Mwenyezi Mungu. They encourage rebellion against the Lord your God. So tumeambiwa kama kuna nabii yeyote hata afanye miracles, aanguke chini, alete mvua, moto iteremke, sijui aseme aliteremshiwa Korani na Gabriel, lakini tukiangalia penye anasema, hasemi kulingana na venye Mungu anasema, huyo mtu anafaa kuwa amekufa. Na kwa sababu walikuja to deception na wakadanganya watu, sasa maneno yao ndo tutaua, na wenye wanafunza maneno yao ndo watakufa. Si mimi nasema, ni andiko. Na Mungu atawaua tu, aondoe waishe. Psalms 37, 36, wataondolewa waishe, ili watu wenye wanataka kumfuata Mwenyezi Mungu wabaki huku duniani. Na ni kumfuata kwa kweli, kwa roho na kweli, si mchezo. Na kwa roho na kweli, kwa roho ni kwa maandiko. Yesu ameashiria. Kuna video niliweka hapo nikafafanua about the spirit, na hiyo ni Yohana 6, unaweza iangalia hapo. Yesu amefafanua vizuri Yohana 6, I think 60 something. Yeah. Number 1, similarity ya Muhammad na Paul. Nitakwambia ya Mungu venye alikuwa amesema, then tuangalie zao. Ya kwanza, walivunja the day of Sabbath. Kwani the day of Sabbath ni nini ilikuwa inaendelea? Ukiangalia Genesis 2 from verse 1 inasema aje? Genesis 2 ama Mwanzo 2. So the creation of heaven and earth and everything in them was completed. On the seventh day, God had finished his work of creation, so he rested for all his work. And God blessed the seventh day and declared it holy, because it was the day he rested from all his work. Mungu alibariki siku ya saba. Na ukisoma Exodus 8 inaelezea venye unafaa kupumzika. Wewe mwenyewe usifanye kazi, mtoto wako, mtu mwenye anafanya kazi kwako asifanye kazi. Namaanisha your servant is not supposed to work on that day of Sabbath. Saa hii wacha niwatolee andiko la kuconfirm hivyo. Hii ni Quran inasema wenye walikuwa wanafanya kazi siku ya Sabato walikuwa wanaadhibiwa ama wanauawa kwa kulingana na sheria ya Musa penye alikuwa amesema, walikuwa wakifanya nini? Wanauawa kama utaenda kufanya kazi siku ya Sabato, kwa sababu hiyo si siku ilikuwa inafaa ufanye kazi. Na kuuawa hivyo ndo wangeondoa hiyo makosa isiwahi jirudia, na watu wamuogope Mwenyezi Mungu.
Tunasoma Sura Al-Nisa, inakuanga sura 4, verse 154. And for breaking their covenant, we raised over them the mount, and on the occasion we said to them, enter the gate of prostrating, bow with humility, and we commanded them, transgress not by doing worldly work on Sabbath. Na inaelezea Sabbath ni siku gani? Saturday. And we took from them a firm covenant. Ni sheria kali ilikuwa inachukuliwa kwa wao, na hiyo andiko linaashiria usifanye kazi zako za kibinafsi hiyo siku ya Sabato, lakini kazi inahusika na Mwenyezi Mungu. Unaweza peana ujumbe ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini we kazi yako ya nyumba, kupika nini, lakini hujaambiwa usipike. Friday ndo unafaa upike, lakini kuwasha moto Saturday usiwashe, ati unapasha moto ikue moto. Hapana, hiyo siku Mungu aliiset apart as holy. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu fulani ufai kufanya hiyo siku. Waislamu unafuata, hii ni andiko lenu, hii ni Quran ina confirm. Na ukitaka kuangalia worldly work unaweza iangalia kwa Biblia pia, Isaia 58:13 inakataza worldly work. Tuangalie sura Al-Jumaa sasa ya Mkola Muhammad yenye alileta ya kupingana na mambo ya Mwenyezi Mungu. Inakuanga sura Al-Jumaa, inakuanga sura 62. Al-Jumaa 62, sura 62 ndio utaona hiyo yote inaongelea ujinga ya Muhammad aliwekelea hapo. Al-Jumaa tutaangalia verse 9, tutaangalia verse 9 to 11. Inasema aje? Ni sura 62 kwa wenye wanaweza shindwa Aljumaa ni gani? Aljuma ndio wanaitanga Kiarabu, si Kiswahili ni Ijumaa ama ni Jumaa, Jumaa ya Jumaa. Oh you who believe. Sasa ni Muslim wanaambiwa, when the call is proclaimed for salat, wakati unasikianga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa on Friday, Juma prayer, come to the remembrance of Allah. Juma religious talk, khutbah and salat. Salat ni prayer, and leave off business, muache biashara zenyu, and every other thing, na vitu zote mnaweza kuwa mnafanya. That is better for you if you did but no. Hivyo hiyo inaweza kuwa vyema kwenyu na ujue. Then when the Juma Salat is ended, wakati mmeenda mmeomba na mmesikiza kutuba, you may disperse through the land and seek bound of Allah. Mnaweza enda mrudi kwa makazi zenyu, kwa sababu inaweka kwa mabano by working. Unaona hata siku yenye wanajifanyia bado wanafanya kazi. And remember Allah much that you may be successful. And when they see some merchandise or some as amusement, inaweka kwa mabano, inaweka beating of drum, they disperse headlong to it and leave you, Muhammad, standing.
While delivering Juma religious talk, khutbah, say, that is which Allah has is better than any assignment or merchandise, and Allah is the best of providers. So hapa tumeona Muhammad akijiwekelea siku yake. Kwanza tumenotice siku ambayo ni ya Sabato ni Saturday na ni Sabbath. Muhammad amekuja na yake Jumaa, na tunasikia wakimaliza khutba ama salat, Allahu Akbar, ukisikia hiyo sauti unaacha kazi zako unaenda kwa msikiti, mnaenda mnafanya prayers. I think hata wamalizangi 40 minutes ama wacha tuiweke sana 1 hour, kwa sababu nimekuwa na marafiki wanaendanga lakini hata wamalizangi 1 hour pana. Na Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni siku ya kupumzika, totally kupumzika. Sasa tumeona huyo anavunja sheria zake Mwenyezi Mungu, amejiwekea siku yake na bado hapumziki venye inafaa. Tukuje tuangalie mkora anaitwa Paulo. Paulo kwanza anakuja anagonga andiko kitabu ya Romans, Waroma 4, Waroma 4, Waroma 14, sorry, Waroma 14 ama Romans 14, Romans 14 verse 3, verse, wacha tusome verse 5 kwa sababu amesema sema ujinga mingi hapo. Unaweza anza verse 1 usikie ujinga yenye nasema. Lakini wacha tuangalie Romans 4:14, Romans 14 verse 5. In the same way, some think one day is more holy than another day, while others think every day is alike. You should each be fully convinced that whichever day you choose is acceptable. Those who worship the Lord on a special day do it to honor him. Those who eat. Acha tufikishe hapo juu hiyo ni ujinga anaendelea kuteremsha. So amesema siku yenye wewe utajichagulia, wewe mwenyewe utajichagulia, iko sawa. Kama na ukisema una worship on the Sabbath day, it's okay. Ukianza kusema una worship on another day, it's okay. Lakini tujiulize aje, Mwenyezi Mungu alitenga siku ya watu ya kupumzika. So Paul anasema siku yenye tu utatenga iko sawa. Na ujue worship, you are supposed to worship every day. Lakini there is that day of worship. So, sorry, the day of rest. Na hii the day of rest ndo Mwenyezi Mungu aliamuru na akaibariki. Na tutaona vituko zenye sasa Paul aliingiza Sunday worship kisiri. Haikuletwa ati hii ilikuwa 371 AD with Constantinople. Alikuwa na confirm tu mambo ya Paul. Alikuwa na confirm tu. Ukiangalia First Corinthians verse 16. First Corinthians chapter 16, First Corinthians ama Wakorintho 16 verse 2 inasema aje? Ama tuanze verse 1 ndio usikie ujinga ya Paulo. Now regarding to the question about the money being collected for God's people in Jerusalem, you should follow the same procedure I gave. Huyu ni Paulo anapeana procedure na vitu zake na leta zake ni yeye alikuwa anaongea. I command you. Hivyo ndo alikuwa anaongea. I tell you. Hivyo hakuwa anasema Mungu anasema, Paulo anasema. Na sasa saa hii mafunzo ya Paulo ndo inafuatwa sana kwa sababu Paulo alisema. Sikiza, I gave the churches, you should follow the same procedure I gave to the churches of Galatia. On the first day of each week, you should each put aside a portion of money you have earned. Don't wait until I get there and then try to collect it all at once. So, Paulo alianza kuingiza Sunday hivyo kisirisiri. Watu wakuwa wanakutana siku ya kwanza ya wiki, na siku ya kwanza ya wiki si Monday, siku ya kwanza ya wiki ni Sunday. Wakikutana wakati wanapeana sadaka, labda kulikuwa na mtu alikuwa na encourage na neno lake Mwenyezi Mungu, hiyo kitu ikaanza kutambaa hivyo, kutambaa hivyo, kwa sababu na that's why hata kwa makanisa saa hii mjue mnafuata Mungu ambaye ni shetani, juu si Mungu wa kweli wa pekee. Mnafuata hadi Yesu shetani. Nyinyi mnaendanga huko kupeana sadaka, mnasomewa neno 20 minutes, 30 minutes, mnaambiwa muende nyumbani. Hizo zingine zinakuanga comedy na sarakasi. That's why hata huwezi elewa neno. Unasikianga ni kama unapewa stories za jaba hapa. Ni kama watu wanaongea Kifaransa na ni Bible yenye mnasomea kwa kama kanisa iko hapa. That's why sasa mtaendelea kunyang'anywa pesa zenyu, kwa sababu hiyo ni siku ya Paulo aliamuru watu waletange their sacrifice. So usianze kucomplain mbona ujibii maombi na unaenda kanisa. Wewe unaenda kinyume na Mwenyezi Mungu juu unafuata mkora. Tumeona siku hiyo ni siku ya kwanza, na anasema unaweza jichagulia. Mbona hamwezi jichagulia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday? Mbona ni Friday? Ha? Mbona ni Sunday? Na sasa kuna yenye ya Mungu ya kupumzika Saturday. Wote wanavunja Sabbath day. Endeleeni kukejeli Mwenyezi Mungu, siku itakuja tu itawaramba. So tunaona ingine, rejecting the truth. Wana rejecting the truth of Son of God. Kwa sababu nimesema hivyo aje, wanakataa ukweli wa mwana wa Mungu. Yaani Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Mkristo ataanza kujiuliza, hai, tunakataa Yesu ni mwana wa Mungu aje? Mnamkataa kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza alisema hakukuja kuvunja sheria. Wacha hata tuachane na hiyo. Mnasemanga mwana wa Mungu ni Mungu, na mnaweka Trinity, mnaweka jina God hapo katikati. Sijui kama mnaweka jina God na mnasema hapa ni Father na kuna Son na kuna Holy Spirit. Mnasema ina, sijui kama nitajaribu kuchora hivi, ndo mnakuanga mkisema hii ni jina God. Mnasema God is the Father, God is the Son, God is the Holy Spirit. Lakini alternative mnasema Son is not the Father, Father is not the Holy Spirit, and Holy Spirit is not the Son. Hiyo ni ujinga ya Trinity ambayo ililetwa na akina Constantinople wakijaribu kupoteza dunia. In fact ni maneno ya Paulo walikuwa wanakuja kuconfirm, kwa sababu walikuwa wanaangalia maandiko ya Paulo. Sasa huyo Mungu wenu anakuanga anakaa aje? Anakuanga anakaa aje? Na ukiangalia kwa hao wengine, wacha niwasomee hili andiko la Paulo, usianze kusema namuwekelea. Ukiangalia Hebrews uniambie, utasikia majina Mungu aje. Na usikuje ukisema sijui ati anatumia jina. Kuna mhubiri nasikianga hapo wa Sabbath, sijui anaita sijui ati wasabato wapya, sijui wamepasuka wasabato wapya sasa, na bado anashikilia maandiko ya Paulo. Huyo ni ujinga tu na ukora. So inasema aje? But to the Son he say, huyu ni Paulo anasema, your throne, O God, endures forever and ever. Yes, you rule with scripture of justice. Ni kweli Yesu kama neno ana rule na justice, Hapo anawaambia ukweli, lakini unasikiza uongo sasa penye inaingianga. Paulo alikuwa, Mohamed na Paulo wana twist ukweli, wanaongea kwa ukweli kidogo, lakini wana twist. Na hiyo twisting ndo imejaa kwa makanisa. Naona Yeremia 8 ukianzia mstari wa 9, ati mnafurahia sana juu mko na neno, lakini wenye wanafunza wametwist maneno for their own benefit. Ole wenyu, kwa sababu mnaambiwa kuna amani, of which hata mtu mjinga anaona kwenye dunia inaenda hakuna amani. Kuna amani aje na floods ilikuja ikagonga mji wa Dubai. Upepo ingine ilikuwa ni sijui inakaa aje, inabeba gari, inaitoanisha mabati yake, na mnasema kuna amani. Pakistan flood inabeba, inabomoa hadi building, mnasema kuna amani. China the same, inabomoa hadi bridges, mnasema kuna amani. Ni amani gani mnasema? Maugonjwa zimejaa na mnasema kuna amani. Simuache ujinga kudanganya washirika wenyu. Waambieni ukweli, turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa toba na vitendo zetu zipelekane na hiyo toba yetu. Mwenyezi Mungu aponye dunia. Sikiza huyu mjinga anaitwa Paul. You love justice and hate evil, therefore, O God. Na unaweza enda uangalie Bible yako, kwa sababu hii hakuna venye anaweza sema ati alikuwa anaashiria ka God kadogo. Sijui kama itaonekana hii andiko. Najua saa mmekuwa vivu wa kujisomea, that's why hata na hapa kuna kitu nimefanya nini? Hiyo G ya God ni God capital G. Anasema aje? O God, your God has anointed you. Na tujue Yesu ni neno, na neno ndo huwa lina anoint. So hakuna venye Yesu anaweza yani hakuna venye neno linaweza ji-anoint ama Mungu huwa ana anoint watu na neno. Na hakuna venye anaweza anoint neno na neno. Hapana, ni watu huwa anointiwa na neno. So hata hizo anointing mnafanya za ujinga za kuanoint sijui ma bishop, archbishop na mafuta na nini, hiyo ni ujinga. Kama hamna neno, hiyo ni ushenzi tu. So hapo ameweka Mungu wangapi? Your God has anointed you. Your God, therefore, O God, anamuita Mungu, your God has anointed you. So hata Constantinople alikuwa tu anakuja kuconfirm ujinga ya Paulo, ujinga ya Paulo. Na yeye Mohamed, tutaangalia sura Mariam, sura Maria, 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 sura Mariam. Wote wanakataa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Paulo anasema Yesu ni Mungu, naye Mohamed anakataa mwana wa Mungu. Unaona kuna shida, kuna shida kubwa sana. Na ukiangalia maandiko, tutaangalia Korani, ukisoma sura naitwa sura Maria, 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 Maria dogo, nawapea andiko, andiko, andiko. Sura Maria unaweza soma 19:19, inakuanga sura 19. Utaona Mwenyezi Mungu ama Allah, kulingana na venye sasa wanajua, nasema natumia jina Mungu, Waislamu wasichanganyikiwe na soma na jaribu kusema nini. Allah, acha niwatumilie jina yenye mnaijua. Allah alitumana akapatia Gabriel ujumbe akuje atabirie Atabirie Mariam atapata mtoto. Ni ujumbe alikuwa nayo, na huyo ujumbe ndo ulifanyika ukawa na nyama, ukaishi pamoja nasi. Ama in simple term, huo ujumbe uliwekwa ndani ya Mariam, ukajitengeneza, ukakua, it became, ukisoma John 1:14, the word became flesh and dwell among us. Huyo ujumbe ama hiyo neno likafanyika mwili na likaishi nasi. Quran 19:19 inaashiria vizuri. Ni neno lilitamkwa. Hilo neno venye lilitamkwa, hivyo ndo lilianza kujiform binadamu na akakuja akaishi pamoja na sisi. Acha nitumie jina tu binadamu kwa sababu ni nyama. Tukitumia jina ingine, King James inasema the word became flesh. Na unaweza enda uangalie difference between human being and flesh. Ni nyama ilipewa, lakini in the right procedure ya kukua human being, Yesu hakufuata, ni miracle ilifanyika. Korani inawaashiria vizuri na bado mnaendelea kukataa sababu unafuata mtu. Kama venye unaweza enda uambie Mkristo saa hii hakunanga Trinity, aruke juu akikwambia wewe una roho. Na roho mwenye wenye wanaongelea hata unashangaa tu. Unashangaa juu ujinga yenye iko kwa kanisa. Na ukisoma sura Al-Nisa ina confirm hivyo. Ni neno lilipatiwa, na hapa ndo Muhammad anakataa. Ukisoma sura Al-Nisa, na hiyo inakuanga sura 4 verse 171. Anasema aje? All people of the scripture, that is Christian wanaweka mabano, do not exceed the limit of your religion, nor say of Allah aught but the truth. The Messiah, kwanza Messiah si Isa, afadhali angetaja jina Isa. Isa, na nime differentiate video hapo, difference between Messiah and Jesus the Son of God. Isa, the son of Maryam, was no more than the messenger of Allah and his word. Anakubali Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu which was bestowed on Maryam. Na anakubali Yesu ni the spirit created by God. Na anasema believe in Allah and his message. Na kwanza tuliona kwanza what is spirit. Hapa hata tumenasa Muhammad vizuri hapa. Anakubali ni neno. Tuliona neno ndo lilifanyika likakuwa mwili. Na akasema Yesu ni roho ambayo ilitengenezwa na Mwenyezi Mungu. Amekubali hiyo. Nasoma Quran Sura Al-Nisa ama Sura 4 verse 171. Na ukiangalia kwa Biblia, Yesu anaelezea roho ni nini. Alielezea roho ni maneno ambayo nimempatia. So roho ni mwana wa Mungu. Muhammad anakataa hadharani, lakini anakubali Yesu ni neno na anakubali Yesu ni neno la Mungu. Hilo neno ndo lilifanyika likawekwa kwa ndani ya Maria. Maria in fact si Mungu ama si kinini, si mama wa Mungu venye wakifanya mijadala wanakejeli. Maria ni chombo tu kilitumika. Maria si ati alikuwa so important sana, ni chombo ati wa kuabudiwa venye huwa mnamwabudu wa Catholic na wengine. Maria ni chombo ilitumika kuleta Yesu duniani. Ni chombo tu ilitumika kuleta Yesu duniani. Ndio itimize ahadi ya a virgin will get a son. Tumeona ya kwanza, wote wana break Sabbath, wanakataa Sabbath na wanakataa the sonship of God. Wakristo wanasema Yesu ni Mungu na hiyo ni uongo. Uongo kabisa. Na nimefanya video ya kuashiria Yesu si Mungu lakini ni mwana wa Mungu. Kwa sababu Mungu alisema nitakuwa natumana, sitakuwa najileta. Wakati aliombwa na Wanaisraeli in Deuteronomy, ni Deuteronomy I think 18 if I'm not wrong, 18 ukianzia 15, Walisema hataki kuwa na 18 ya uanzie 15 na utasoma usikie. Mungu alikubali ombi la Wanaisraeli na akasema hatawahi kuja tena, atakuwa anatumana. Tumeona mbili wanavunja Sabato ama Sabat ama Sabath, wanavunja. Wakristo wanavunja, Waislamu wanavunja. Wakristo wanakataa Yesu kama mwana wa Mungu, wanasema ni Mungu katika utatu. Waislamu wanakataa mwana wa Mungu, lakini wanakubali ni neno na wanakubali ni roho, na hiyo neno ndo ilifanyika, na tumeona ukisoma John 6, acha niwape the actual scripture ndo uende ujisomee. Hivi tu ndo tutaua hao watu waache ujinga na uongo. Ukisoma John 6 verse 63 inaashiria what is the spirit, na Quran Sura Al-Nisa, na hiyo ni sura 4 171, inaashiria vizuri Yesu ama Isa ni the spirit of God created by God na ni neno la Mungu. John 1:14, hiyo neno ndo lilifanyika mwili na likakuja kuishi pamoja na sisi. Sasa niwasomee hiyo andiko. John 1:14, so the word became human. The word yenye tumeambiwa pale, Waislamu wakataangi hiyo. And made his home among us. He was full of unfailing love and faithfulness, and we have seen his glory, the glory of the Father's one and the only Son. Quran inakubali Isa is the spirit created by God. Tufikirieni sana Wakristo na Waislamu, tuache kufuata wanadamu, tufuate neno la ukweli. Hii ni Quran tulisoma tukaambiwa tufuate Injili na tufuate Torah na Injili kama kuna jambo tunataka kuulizana. That's why naangalia hawa wakora wawili ambao walipoteza dunia. The point number 3 about breaking the way to enter paradise. Yesu anasema aje? Yesu anasema aje? What is eternal life? Na uzima wa milele ni huu wakujua wewe. Na ni basi inatumiangwa sana, sijui kama mnajua venye inamaanishanga. John 17 verse 3. This is the way to have eternal life, to know you, the only true God, and Jesus, the one you sent. Kujua the only true God ni ujue sheria zake Mwenyezi Mungu. Kujua Yesu ni ujue injili yenye Yesu alileta na ujue unabii, kwa sababu Yesu alikuja kuleta testimony of the prophets. Najua unaweza uliza, unajuaje Yesu alikuwa amekuja kuleta testimony of the prophet? Ukitaka vizuri usiongeze maneno yako. Hapana, wacha Biblia itafsiri Biblia na Biblia iondoe uongo yenye iko kwa Biblia, kwa sababu Biblia inasemanga ni mkusanyiko wa vitabu. So si kila kitu tunaweza amini hapa. Ni tuangalie ukweli, tufuate ukweli, tuachane na uongo. Ukiona mahali na testify Jesus alikuja kuleta testimony of the prophet ni Revelation 19, Revelation 19 inasema, 19 verse 10 inasema, then I fall down at his feet. Huyu ni John, alikuwa anataka kuabudu malaika, malaika akamkataza akasema, no, do not worship me, I am the servant of God, just like you and your brothers and sisters who testified about the faith in Jesus. Worship only God, for the essence of the prophecy is to give a clear witness for Jesus. Essence of prophecy is to give a clear witness to Jesus. So Yesu na unabii ni kitu moja. Yesu ni sheria. Tuliona Kenya Musa alikuwa anaandika Yesu. That's why haipingani. Na tukitaka kuchunguza kitu, Qur'an imetuambia Torah na Injili. Isaia anatestify hivyo.
Tuangalie kwa sheria na unabii. That is Isaiah 8, unaweza anza 19 up to 20 ndo ujue ni nini inaongelewa hapo. So hivyo sasa kwa Islamu unasikianga ati ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni ni kufanya sala mara 5 kwa siku, na ni kusaidia maskini. In fact hiyo ni dini, na dini ya kweli ni ya kusaidia maskini. So nyinyi sijui mko kwa dini ama mko wapi, sijui kwenye mnakuanga na ni kusema kalima, sijui la ilaha illa la Muhammad Rasulullah. Sasa ati ukisema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah ati umeingia mbinguni. Kama usemi hivyo ati huwezi ingia mbinguni. So sorry, paradise, wanaitanga paradise, ama huwezi pata eternal life. Lakini tusikizane hapa, ujue Muhammad na Paulo walikuwa wanatumia uongo ambao unakaa ukweli. La ilaha illa la, sijui, wacha nisome hii neno nisikosee, nisikue kama Muhammad na Paulo. La ilaha, la ila nakuanga wapi? Sijui kama nitaona la ilaha illa la. Yaani inamaanisha aje? Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa pekee wa kweli. Hapo Muhammad anakuwa anaweka tick, lakini sasa hapa atuamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna hiyo, hapana, huyo ni wa shetani. Sasa hapo Muhammad Rasulullah, hapana, hapana, huyo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Si mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sasa hiyo ndo wanaitanga kalima. Ukisikia Muislamu anakuambia ati ukitaka kuingia jana lazima ufanye kalima, hiyo ndo sasa kalima. Unaambia ukweli kidogo, lakini unakuja kama umekanyagiwa na uongo. Kwa sababu Muhammad hakutumwa, alijituma. In fact watu wenye walimbashiria kuwe mtume ni Waraka ibn Nawfal. Waraka ibn ni kijina tu hapo, Waraka ibn Waraka ni W A L A Q A H I B N Ibn, sijui Ibna ama Ibn. Nawfal ni N A N A W H A L, kitu kama hiyo. Wakiwa na Hadija, hao ndo walimbashiria wakamwambia, hey, unaweza kuwa mtume. Na sarakasi zenye zinakuanga hapo, hebu nitakuja tuongee sasa story ya Muhammad pekee na tuone nini ilifanya akufe, kwa sababu alikufa kulingana na Quran venye inasema. Tutakuja kuona ni Quran sura ngapi, kwa sababu alikufa kwa sababu ya kupewa poison, ala hakuweza kumuokoa, kwa sababu sidhani ni Mungu wa kweli huwa anafuata. Ni maneno tu walichukua kwa Biblia. Kulikuwa na Wayahudi walikuwa na pe story, na Waraka Ibna alikuwa anajua scripture, so yeye ndo alikuwa na mfeed na scripture. Lakini juu Muhammad ni kama hakuwa anaelewa chenye alikuwa anaambiwa, sasa anakuja kukalili, anarudia hizo stories zinaandikwa. That's why Quran ni kukalili, si kuelewa, ni kukalili. Wati unataka kukalili sura yote from sura 1 unamaliza hadi hiyo yote na hutaki kuelewa ni nini iko hapo ndani. Okay, wachana na hiyo. Tumeona na Paulo na yeye anaambia watu ni grace itawafanya muende mbinguni. Na grace ya Mwenyezi Mungu Exodus 26 ni ya wenye wanampenda na wenye wanafuata sheria zake.
So tuangalie andiko lingine, yani tuangalie another similarity. Tumeona kwanza wanakataa Sabato, ingine yani Paulo na Mohamed wanakataa siku ya Sabato ya haki, Saturday wanaikataa. Ingine ni wanakataa Yesu, kwa sababu mwingine anasema Yesu ni Mungu, mwingine anasema Yesu si mwana wa Mungu, of which Yesu ni mwana wa Mungu. Njia yao ya kwenda kurithi ufalme wa mbinguni ama ufalme wa milele, wacha nitumie ufalme wa milele juu mbinguni watu waendi, ni paradise. Paradise ni dunia itatengenezwa, kwa sababu Adam wakati waliumbwa waliletwa paradise, lakini wakati dhambi iliingia wakatupwa out of paradise. Ni benefit yenye ungekuwa unapata in that paradise, juu paradise hutakuwa unakosa kitu yoyote. Hiyo ndo iliondolewa. Si ati ni mbinguni walikuwa, hapana, walikuwa kwa hii dunia tu. Na ukitaka ku trace paradise ilikuwa wapi, hebu angalia the rivers in Genesis. Unaweza angalia Genesis ni 2 ama ni 3, hapo inakuanga imeashiria River Nile hivi, river sijui F, tumajina tu hivyo. So ilikuwa kwa hii dunia, hii dunia ndo inafaa itengenezwe. Njia ya kwenda paradise wanasema zao, sijui kalima, mwingine anasema ni grace. Grace bila sheria. Na lazima grace ya Mungu inakujanga kwa mtu mwenye anafuata sheria na mwenye anampenda. Na ingine ni kukataa sonship. Hizo ni tatu. Ingine ni ya maombi. Ukiangalia Yesu aliacha kama amefunza aje. Kama unataka kuomba, hiyo inakuanga Mathayo, ninarudianga hiyo andiko Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 9 ama wa 8 hapo. Yesu anasema kama unataka kuomba usikuwe kama hypocrites wenye wanapenda kuomba in public corners ama kwa synagogue. Hapana. Ukitaka kuomba, enda ujifungie kwako kwa nyumba, in a secret room, uombe Mungu wako mwenye anaona kwa siri. Na ukiomba Mungu wako mwenye anaona kwa siri, atakujibu maombi yako. Lakini kanisa, si mnaendanga kuombea huko? Msikiti, si mnaendanga kuombea huko? Na kuomba, in fact, venye Waislamu wanafanyanga, na umsikize hapa, msiende kumisquote hii maneno. Yani venye wanapiga magoti chini hapa, wanainamisha chini, wanaomba hivyo hivyo ndo inafaa. Lakini sasa vituko zenye wanaamkanga wanaanza kufanya sijui hivi Allahu Akbar hivi hivi, hiyo ni sarakasi ziliingizwa. Na ndio maana nakwambia hao watu usipoe wachunguza na sheria na Injili huwezi jua uongo yao, kwa sababu Yesu hata mahali alikuwa naomba, alikuwa anaenda anapiga magoti, anainamisha kichwa, kichwa inaguza floor, anaomba, anaamuka. Na si maombi marefu. Usirefushe maombi juu Yesu amekataa kurefusha maombi, kwa sababu kama umefuata sheria na umefuata Injili, Mungu atakuwa tu anakujibu automatically. Hata chenye umesahau usishindanilie ati kujikuna kichwa ni maombi. Hapana, maombi isikupee stress. Wewe fuata sheria na fuata Injili, vitu zingine zitakuwa zinakuja tu automatically. Na before tutoke hapo kwa maombi tumemalizana nayo, wamekataa kufuata utaratibu wa Yesu. Bado kwapo kwa paradise, njia zao Mohamed anajua, anasema hajui chenye atafanyiwa. Mohamed anasema vizuri, yeye akikufa hajui chenye atafanyiwa. Na tutaiangalia inakuanga sura Al-Kuthar, sijui Al-Kuthar kitu kama hiyo. Mimi si Mwarabu nitamke maneno venye unataka, na bado mimi si Muislamu nitamke maneno venye unataka, lakini lazima tuambiane ukweli venye iko.
Sura Al-Kudhar inakuanga sura kidogo tu. Hii sura Al-Kudhar ndo inaelezea venye unafaa ufanye ndo uingie paradise. Kuna sura nilikuwa nataka tuangalie, sura Muhammad, kwa sababu pia yeye ako na sura yake. Sura ya Muhammad akisema ajui chenye atafanyiwa akikufa na ajui chenye Waislamu watafanyiwa. So na uko hapo ukifuata mtu mwenye ajui chenye atafanyiwa, kwani hiyo sura inataka kidogo tu. Sura Muhammad, Sura Muhammad, Sura Muhammad. Kwani hiyo verse inapotea.